Haleluya. Hebu nisome hapa nikueleza, anasema and this is why I am suffering as I do. Paulo mnajua alipita mateso mengi katika Injili. Anasema nateseka kama mnavyoona nateseka Paulo mimi. Anasema lakini sioni haya, yangu inasema still I am not ashamed. Sioni haya. Sioni haya. Yaani mtu anataibikia Injili, anateseka kwa ajili ya Injili, lakini haoni haya. Mmenivua nguo mkanipeleka gerezani. Sioni haya. Mmenipiga, sioni haya. Yaani anasema sioni haya. Mimi sioni haya kwa habari ya hili jina. Na ukiona mtu anaongea hivyo, kuna nguvu nyuma yake. Mtu yeyote duniani hawezi kuongea hivi. Yaani watu wa aina hii ni wachache. Kwamba nataabikia, napata mateso kwa ajili ya Injili, lakini sioni haya. Wewe pastor, hilo kanisa unapata faida gani? Sioni haya. Lazima kuna kitu nyuma yake. Hii sio kawaida mtu kuongea hivi. Analala njaa hali. Sioni haya. Si lazima muulize pastor kuna siri gani? Yaani mfuatilie pastor utaelewa ana kitu anakizungumzia zaidi ya unavyoona wewe. Ndio maana Paulo anasema kwamba mmenipiga fimbo. Sawa? Mmenivua nguo mkanipiga mbele ya watu, mkanipeleka gerezani. Nimetoka. Mlinipiga mawe karibu nife, nikaamka, nahubiri Injili. Sioni haya. Kwa nini? Anasema for I know. Hapo sasa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kitengo cha rohoni hicho. For I know, namjua. For I know, najua mimi. Jambo la kujua ni la msingi kwenye imani yako. Usiwe na imani usiyoijua, unajua. Sio sijui. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sio sijui. I know. Madam, unajua kama mtu ukimwambia mtu najua, ni tofauti na kusema nahisi. Na hata basi katika maisha ukishajua ni tofauti na kuhisi. Sawa? Mfano ukagundua mtoto wako anaiba pesa, lakini unahisi anaiba. Ni vitu viwili tofauti. Ukishajua anaiba huwezi kuweka pesa pale. Ila ukihisi unaweka uone kama anaiba. Ehe. For I know, mimi najua. Ehe. Perceive, nimepambanua na kuona. Have knowledge of, nina ufahamu juu ya hayo. Hallelujah. Nina maarifa. And I am acquainted with, nimefahamiana naye. Oh my God. Whom I have believed. Nimefahamiana naye. Nina ushirika naye niliyemwamini. Unajua hili jambo linatisha hili. Ukitaka kushinda vita vya shetani, lazima mjue uliyemwamini. Hata watu wakipingana na wewe madam, njia rahisi ya kupambana umjue uliye naye. Kwa sababu huwezi kuwashinda kama wanashindana kwa nguvu wakati humjui uliye naye. Unajua hata sijui kama nimeokoka alafu unashindana na watu wanaokushinda. Hapana, ni lazima uwe na kile unachokielewa. Na ndio maana nilisema mimi tabirini, toeni mafunuo. Hamtapita nilipo mimi. Najua aliyeniambia nifanye jambo hili. Najua ninamjua. Hivi ninamjua Yesu. Sasa nyinyi mtaongea lakini hamtapita popote kwa sababu namjua yeye. Anasema nimefahamiana naye. Whom I have believed, niliyemwamini, nimefahamiana naye niliyemwamini. Unaelewa? Nimefahamiana naye, nina ushirika naye niliyemwamini. Ni tofauti na mtu anayehisia na kusimuliwa. Haleluya. Kwa hivyo wakati mimi ukitaka kushinda vita, hebu eleza unavyomjua uliye naye. Mtambulishe sasa. Amen. Haleluya. Mtambulishe sasa. Mueleze kwa watu hao waliokuleta mahakamani. Mlete huyo Mungu kwa watu waone. Wahakikishe kwamba unaye Mungu. Anasema ni niliyemwamini. Anasema adhered to, nilikubaliana naye, and trusted in, nilishaweka tumaini langu ndani yake. Relied on, nimemtegemea. Ai. Biblia naipenda. Yaani inaeleza huyo niliyemwamini nina mambo matatu ndani yake. Adhered to, nimekubaliana naye. Trusted in, nimeweka tumaini langu ndani yake. Relied on, nimemtegemea. Sitegemei chochote wala yeyote. Namtegemea ndiye mwamini. Halafu anasema and I am positively persuaded. Aha. Anasema na hiyo ni asi chanya. Positively ni chanya. Sawa? Sawa. Na matokeo yake ni chanya. I am sasa sijui nasemaje, positively persuaded. Yaani kwa mfumo wa chanya. Haleluya.
Kwa mfumo wa chanya, imani yangu ina mfumo chanya. Aha. Ina mfumo chanya, namwamini yeye. Tena kwa mfumo chanya. That he is able. Maana sioni ubaya wake. Si ndio? Sioni mahali ambapo atanipungukia. Sioni kinyume cha huyu Bwana. Ninaona. Umeelewa hiyo? Yaani mambo ya asi hayapo katika imani yangu ndani ya Mungu wangu. Sioni ile side mbaya ya kunikataa, kuniacha, kuniangusha, kunifedhehesha. Sioni hiyo hali. Ndio maana yake. Sioni mahali pa kunihaibisha. Yaani side ile ya asi sioni katika Mungu wangu. Na imani niliyonayo ndani ya Yesu haina sehemu ya asi, ina chanya. Haleluya. Hivyo naweza ukaona, si ndio? Sio ni eneo la magonjwa, sio ni eneo la kufa kabla ya umri wangu, sio ni eneo la kufedheheshwa, sio ni eneo la kushindwa kwenye huduma, sio ni eneo la kuwa maskini wa mwisho, sio ni eneo la kutenda dhambi nikamwacha Mungu, sio ni kuiacha imani, unabii hautaondoka kwangu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani yote ninayaona yako katika chanya. Mfumo wa imani yangu ndani ya Mungu ni chanya. I am persuaded, nimeamini that he is able to guard, anaweza kunilinda, and keep, na kunitunza, kukitunza, that which he has been, anasema that which has been entrusted to me, eti kila alichowekewa, eti huyo Mungu aliyemwamini anaweza kukitunza. Haujanielewa vizuri. Hakitunzi yeye Paulo, anasema huyo niliyemwamini anaweza kukitunza kila alichoniaminisha kwacho, alichonikabidhi. Anaweza kukitunza. Kwa hivyo unawezaje kusema kwamba mtumishi wa Mungu ataacha njia? Wewe unajua aliyemwamini kweli? Eh? Najua niliyemwamini. Nafahamu niliyemwamini. Namuelewa niliyemwamini. Hallelujah. And keep that which has been entrusted to me, na kile ambacho amesema amenikabidhi, and which I have committed to him until that day. Anasema kile alichoniaminisha kwacho, hallelujah, na akanikabidhi. Unisikie, kuna vitu viwili. Alafu anasema and which I have committed to him, aha, until that day. Maana na Paulo naye anasema na upande wake pia kuna kitu ambacho amemwekea Bwana. Yaani yeye amewekewa kwa kuaminiwa, na yeye pia ameweka kwa Bwana. Unaweza kuwa na mabadilishano mawili, si ndio? Ina maana yeye ameweka kitu kwa Bwana. Yaani amecommit kitu kwa Bwana. Commit yake nini? Ameweka imani yake ndani hapo, ameweka ujasiri wake hapo, kila kitu kipo pale. Alafu na Mungu naye amempa kumwamini awe wakili wa siri za Injili za Kristo. Kwa hivyo anasema hiki alichonipa atakilinda mpaka siku ile. Hata kile ambacho pia nimemkabidhi, yani vyote vinalindwa. Alafu siku ile tunasalimiana, tunaingia kwenye ukumbi wa harusi ya Mwana-Kondoo. Anasema mimi namwamini. Kutomjua yeye uliyemwamini ni shida kubwa. Huwezi ukashinda vita vingine. Na ndio maana hata ngome za ukoo, familia, nini, unaweza kuzishinda tu ukimwamini uliye naye. La sivyo watakwambia wewe ni nyama moja na Hawa. Sawa eh? Watakwambia hii nyama si ya Masinga. Na wale inaandika nani? Masinga. Hauvuki kwa maneno makavu. Namjua niliye mwamini. Na mimi sio Mnyamwezi. Haleluya. Mimi sio mnata. Niangalieni vizuri kutoka juu mpaka miguuni, kichwani mpaka hapa. Do you think I'm mnata? Mnafikiri mimi ni mnata? Shikeni muone kama mimi ni mnata. Guseni, nionyesheni mnata yuko wapi. Hawajakimbia mashetani hata kama wana akili. Watasema, he, kuna mtu hapa anamwamini Mungu. Amesema yeye sio mnata. I'm not a Maragoli. Mimi sio Maragoli. Please, I'm not, sio. Na nakwambia sio. Kwa sababu hakuna kitu cha Maragoli nakiishi tena. Hakuna. Niliacha vyote vya watu hao. Kwa hivyo mimi ni Yesu ndani yangu na mimi ndani ya Yesu. Kwa hivyo sisi, mimi hapa ni Yesu, mimi Yesu, wote tuko humu ndani. Kwa hivyo hakuna mahali kuna Maragoli hapa na mnata na Mnyamwezi. Ukimjua uliyemwamini ni sehemu ya kushinda vita vya kiroho. Hata adui akikabili huduma yako akaleta shuhuda mbaya kwenu wazinzi, unamwambia wapi? Wapi? Hapa hukuti. Geuza, anageuza. Si mnanielewa kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Kule wachoyo. Kule uchoyo hapa. Mimi ni mkarimu sana. Unafyeka kila kitu. Kwa sababu kuna kitu ambacho unamwamini huyo. Uliyemwamini, unamwamini huyo, unamjua uliyemwamini. Alafu umeweka kila kitu chako ndani yake, naye ameweka kila kitu chake ndani yako. Mmebadilishana sampuli, unaelewa?
Sampuli zake ziko kwako na sampuli zako ziko kwake. Waelewa mchezo uliochezwa. Kwa hivyo kushinda vita ni lazima pia ujue yeye uliyemwamini ni nani na uwe na ushuhuda wake. Paulo hapa anaambia watu, anamwambia Timotheo, mimi namjua niliyemwamini. Na kama unavyoona anamwambia Timotheo kwamba manake ukiona akienda mpaka sura ya 6 anamwambia nimepigana vita vizuri vya imani. Unaona? Ikienda sura ya 6 anamueleza. Ukienda kitabu hiki ukikuta sura ya 4 kuna mara anaanza kuzungumzia ule mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7 anaanza kusema nimepigana vita vizuri. Umeelewa kweli? Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Au ametangulia kusema huko namjua, alafu anasema nimepigana vita vizuri. Ina maana hapa katikati kuna safari. Lakini Paulo aliitangaza safari tangu mwanzo. Nisikilize vizuri. Huwezi kutangaza safari mwishoni. Tumefika da. Ndio tumefika da. Wanatangaza tangu Mwanza stand. Samahani, sisi mnanielewa kweli? Kule da wanasema gari kutoka Mwanza limewasili. Lakini Mwanza wanasema gari linakwenda da. Kwa hivyo safari haitangazwi mwishoni. Inatangazwa mwanzo. Na wewe huwezi kuanza kushinda vita mwishoni. Ndio maana Paulo anaanza kumwambia Timotheo, namjua niliyemwamini. Alafu mwisho anasema nimemaliza. Kumbe safari itangaza mwanzoni. Msimamo unaonyeshwa mwanzoni. Maana ukiingia kwenye hiyo ofisi usionyeshe msimamo, wataanza kuchezea. Anasema madam, wewe huwezi kutenda dhambi. Yaani usipoonyesha msimamo mwanzoni watakuweza. Na utakuta umekunywa pombe kidogo. Wanakuambia hii soda shika. Kumbe ameshaweka bia huko. Hilo nawaambia mimi sikunywi soda ambayo imefunguliwa. Naenda kununua mwenyewe dukani na kunywa na maji yangu. Mtu asiniletee hapa. Haya, lazima kameshatuelewa hapa hatuwezi kunywesha pombe. Maana kuna kijana mmoja alikwenda kwenye sherehe, akanyweshwa nini? Soda imefunguliwa na akawekewa pombe. Akaanza kunywa pombe tangu siku hiyo. Tumjua huyo kijana. Kwa sababu hakuweka msimamo mwanzoni. Msiniletee iliyofunguliwa. Kuna watu wanachota na akili. Sasa ni lazima uwe na msimamo mwanzoni ili baadaye ukishinda watasema ulisema. Sasa wewe hujatangaza msimamo mwanzoni. Unaanzaje kuambia tumemaliza vita? Nimeshindana vita vizuri vya imani. Unaanzaje kuambia watu umeshindana vita wakati hukusema safari na hawakuona kwenye safari? Vyote viwili, hukutangaza na safari haikuwepo. Alafu unaambia watu nimeshinda. Ndio maana lazima tuwe na historia ya huduma. Ulipita wapi? Ulitoka wapi? Wewe mtumishi umeanzia wapi? Ushatembea kwa miguu Tanzania ndio. Lala njaa ndio. Kitu kingine sema umejaribiwa kwenye nini? Nimejaribiwa. Wazinzi walishakuja wengi. Unataja vyote, anasema namjua niliyemwamini. Sasa huwezi kusema mwishoni. Unaanza hapa kusema alafu mitihani iendelee, alafu utasema mwishoni nimemaliza vita. Unaweza sifi. Sasa usikose ushuhuda na wewe, eh? Mjue Mungu wako alafu utangaze safari mwanzoni. Sema mimi gari langu halishushi barabarani. Hatuchimbi dawa Morogoro. Tunaenda Dar es Salaam mbinguni, Yerusalemu mpya. Sasa usianze kuongea mwishoni. Hiyo haitwi safari. Haleluya. Na hata hivyo ili watu wajipange wakae pembeni na wewe unapoanza kutangaza mwanzoni na kusema ndio wanajua huyu ni sampuli hii. Hata kazi wanayokupa wanasema mpe kazi ya heshima. Maana huyo ni pastor. Huyo ni fulani, huyo ni prophet. Mpe kiti kizuri, huyo ni prophet. Kwa sababu umetangaza mapema wewe ni nani. Kati watakuwa kwenye vichaka huko. Kakae huko. Ndio nakupitia pitia huko. Kwa sababu hujaeleza wewe ni nani. Lakini ukisema mimi ni mtumishi wa Mungu wanasema vipi vya watumishi vile pale. Maana ulisema, usiposema unakarisha huko. Haleluya. Kwa hivyo kusema na kusema kwanza ni vizuri pia, lakini pia kutangaza mapema safari inapoanza msimamo wako. Na mjua niliyemwamini. Mimi Yesu jamani sikumkuta mtaani, ali tulikutana naye kwenye Injili, alafu akaniokoa. Na mnajua niliokoka kweli, alafu niliacha mambo yote. Kwa hivyo mimi si yule. Unawaeleza vizuri. Mkitaka kujaribisha kaeni hapa mazingira muone kama sio kweli. Kweli wanakaa na wewe wanasema kweli ulishaokoka wewe. Lakini usiposema hawatajua. Watakuingiza kwenye tope. Na ndio maana watu wengi hufa hivyo. Hata mume wako kama hajaokoka, hajasema tuwanyenyekee mpaka tuseme tumeokoka. Mwambie mume wangu, mimi nimeokoka, naenda Pentecost. Akwambie sasa wewe unataka kwenda kuolewa Pentecost kuolewe. Namwambia mimi siendi kuolewa, naenda ibadani narudi. Alafu naondoka naenda ibadani. Haujakosa kumtii. Nenda ibadani. Ukishamaliza ibada ukimuone mchungaji mwambie niombe maombi ya upako hapa, nakuwekea mikono na kuombea amani, furaha. Akimwona utisho wa Mungu. Ukifika nyumbani hakugusi, haongei. Anaanza kusema ndio kanisa lenu endeleeni tu. Unaona? Amekamatwa kwa sababu ulijua namna ya kusema. Lakini ukisema sitaki hata ajue naenda kanisani, unajipita kwenye ndizi ndizi, atakupiga siku moja kwa uje ndizi. Afadhali akupigie ndani kuliko kwenye ndizi watu wanaona. Akupigia humu mjue mmemalizana.
Na watu wasijue wamekupiga. Kuliko akupigia barabarani. Unakata njia ya nyuma hivi, alafu anakupiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na umakini. Umenioa wewe. Sasa unajua mimi ni mtumishi wa Mungu wewe. Na mimi nitakuwa naenda kanisani nahubiri na nitakuwa naenda makongamano eh. Nitakuwa naenda mikutano eh. Mnaweka ratiba mwanzoni ya utumishi. Sio afika hapa kuambia hakuna semina, hakuna cha kongamano, hakuna cha Tarime, hakuna cha Rwanda, hakuna cha wapi. Huduma imeisha. Maana hukusema mwanzoni kuna safari ya huduma. Unaanza kumwambia katikati, mume wangu, hakujua mimi ni mhubiri. Mimi nilijua saa ngapi? Uliwahi kusema? Mimi sijaja kwenye mkutano wa injili wa kwako. Sasa unasemaje wewe ni mhubiri mwishoni? Umenitesa mpaka naenda jehanamu. Nenda mwenyewe, pumbavu. Haujawahi kusema na ukutoa haya mambo mapema na ukueleza safari yako mapema. Watu wengi wanadhibitiwa kwa sababu hawamjui Mungu wao na hawasemi kwamba mimi bwana nimeokoka. Kijana mmoja akanipigia simu hapa. Tumeongea naongea naye aje kanisani, aje kanisani. Ananiambia nimepata kazi mahali fulani, kuna wakati mpaka hata Jumapili ninaenda. Nikamwambia umeshawaambia watu kazini kwamba na wewe umeokoka? Akaniambia sijawaambia. Sasa wewe hujaokoka tu bado. Kama umeokoka ungewaambia ratiba yangu ya Jumapili ni ya kanisani. Sikuoni kanisani. Wewe hujaokoka wewe. Ulishamwacha Yesu wewe. Akasema hapana mtumishi. Mtu aliyeokoka tunamjua. Wewe kuniambia umeokoka alafu hujawahi kuambia watu kazini umeokoka. Na je kama wanakunywa pombe na wewe unakunywa huko? Haleluya. Mnaona Paulo alivyokuwa anaishi? I know. Unajua Kiingereza kinasema I know. Namjua. Haleluya. Sasa unajua Kiingereza kinasema I know maana yake najua, sio namjua, ninajua. I know. Kwa habari ya Yesu najua. Usiniambie habari yake, usinisimulie. Najua. Ni mwokozi wangu na yumo ndani yangu. Alafu anasema, sikiza, anasema nimemkabidhi, amenikabidhi kitu, maana yake huduma. Na anasema yeye alifanywa wakili wa siri za ufalme, sawa? Anasema amekabidhiwa hiyo huduma ya kuwa wakili wa siri za ufalme. Na yeye aliyemkabidhi eti atamlinda na atakilinda hicho kitu. Yaani ile huduma ya toba na urejesho, samahani, hailindwi na mtu. Inalindwa na yeye aliyeiweka. Huo wito haulindwi na mtu. Amen. Haleluya. Huu wito haulindwi na serikali. Haulindwi na wana maombi. Wao wanafanya kazi yao ya kuomba, lakini haulindwi na mtu. Yeye aliyekabidhi kazi hiyo humu ndani, anasema Paulo, namwamini huyu ambaye alinikabidhi and trust, na kwamba atalinda kile alichonipa, ile amana atailinda iliyo ndani yangu. Hata kile nilichomkabidhi, ule uaminifu wangu kwake ataulinda pia. Moyo wangu nilipouelekeza kwake ataulinda usielekee kwingine pia. Mawazo yangu yaliyoelekea kwake hata yaacha yaende kwenye pesa au mali au wanawake na vitu vingine. Akili zangu atazilinda, na mtazamo wangu na afya yangu pia. Nimemkabidhi mpaka afya yangu, ni mtumishi wake, atailinda hata afya yangu, nimemkabidhi, iko kwake. Unaona, anajaribu kuonyesha wanabadilishana vitu. Kuna agano, maana yake Paulo anazungumzia utumishi wa agano. Hapa unaitwa utumishi wa agano. Yes, I know. Kwa sababu kama kuna kubadilishana, kuna maagano na kukubaliana. Kuna kukubaliana, basi haya ni maagano. Kwa hivyo Paulo anatembea katika agano la kukubaliana na Mungu. Agano la kuitwa na kuaminiwa. Kwa wakili wa asili za ufalme wa Mungu. Ameaminiwa. Hakuitwa kwa sababu tu alikuwa anatesa Wakristo. Mungu alisema kwa uaminifu wa kutesa huu. Nageuza namba 2. Alafu inaweka mara 7. Utakuwa mwaminifu kwenye Injili. Hakuna mtume alifanya kazi kama Paulo. Akaandika theluthi 3 ya kitabu cha Agano Jipya lote. Ameandika yeye. Kwa ulivyokuwa mwaminifu kutandika watu na kupeleka gerezani, na huku utakuwa mwaminifu kuwatandika kuja kwa Yesu. Anaiweka mara 7. Anamfanya napenda ningeongea mpaka jioni. Hii ni nzuri sana. Anasema mpaka ile siku ya mwisho, unyakuo na siku ya Bwana. Vyote aviona Paulo. Akasema mpaka unyakuo na ile siku ya Bwana, ile siku kuu ya hukumu ya mwisho, mimi nitakuwa niko vizuri. Maana Bwana ameniamini, amenipa, nami nimempa. Hivyo tumebadilishana, alafu tuko pamoja. Ni agano hili. Unajua agano la Mungu na mtu alivunjwi. Yes. Na kwanza kama Mungu ndiye alimfanya awe hivyo, hawezi kulivunja Mungu milele. Kwa hivyo huwezi kusema huyo mtumishi ataiacha njia.
Wanaotarajia niache njia, never, it cannot happen on earth. Nitakuwa nimeenda mbinguni, kwa sababu nimewekewa agano, rejesha watu wangu na mataifa yarudi kwa Mungu. Sasa hivi tunakokota ndoa kwenye mtandao, tunawaambia njia, wanapita, wanapita. Sasa hivi ni masomo yanaenda. Hiyo ndiyo aliniitia na nimesema nafanya mpaka ile siku ya mwisho. Haibadiliki hii injili, unaibadilishaje? Namsema Yesu mpaka arudi. Kwa hivyo ile inaitwa agano. Paulo anasema I know, na ukishasikia mtu anajua, maana yake kuna kitu kimefungamanishwa kati ya huyo mtu na anayemjua huyo. Anasema najua niliyemwamini, na kama ninamjua niliyemwamini, na unajua kujuana ni tofauti na kufahamu. Si ndio? Ukisikia namjua, kuna kina cha mahusiano kati ya watu wawili. Bwana asifiwe. Samahani kutumia lugha ambayo ni ya kiroho ya kibiblia, si ndio? Wanasema na Adamu akamjua mke wake. So unaelewa eh? Kama ukisikia mtu kumjua Mungu, kuna intercourse, spiritual intercourse. Maana yake wamefanya mapenzi ya kiroho na Yesu. Wamefungamana kimapenzi na Yesu. Ndio maana yake intercourse. Imefungwa agano ambalo ni ushirika wa kina kama mtu na mke na mume. Ndivyo anavyosema Paulo. I know. Madam, umesikia ilivyokaa? I know. Mimi manake mimi Madam Masinga na Yesu tuna ushirika wa kina kama mtu na mume wake, mke na mume. Ndio ushirika uliopo kati yangu mimi na Kristo. Unauvunjaje? Na kama Paulo anajua, nani angeje kusema kwamba Paulo ataiacha njia? Nani anaanza kusema Paulo amemwanguka? Maana naweza nimeota Paulo amefanya hivi. Nani angeweza kusema hayo na asimame mbele ya Paulo? Ndivyo ilivyo kwako. Lazima ujue wewe ulifanya ushirika wa kina na Yesu. Hakuna ufunuo wala ndoto wala shetani yeyote. Wewe na Yesu mpaka siku ya mwisho mbinguni. Tena tunaiona Yerusalemu mpya. Mnaiona? Mimi naiona. Na mimi sitakosa sababu. Kama utakosa wewe utajua. Mimi sitakosa. Kwa sababu gani? Sio kujitutumua. Wanasema maneno ya kiburi. Hakuna maneno ya kiburi. Ninamjua aliyeniokoa. Nikikwambia alikonitoa, mateso niliyokuwa nayo, mambo amenifanyia. Leo hii sijui dawa ya hospitali. Unaweza kuniuliza habari zake? Wala usiniulize, nifuate tu. Usiniulize, nifuate. Twende kwa Yesu. Imeishia hapo. Hata kuniuliza eti unajua Mungu anaponya, anaponya nini? Mimi ninajua, sio kwamba eti unanieleza habari za kuponya. Yeye ni Mungu. Kama Harold Masinga yuko hai, usiniulize habari hizo. Unaniuliza vitu gani? Huyo ni Mungu. Kumjua kwako kuna nguvu sana, na uwaambie watu wazi, waeleze. Ukiingia hata kwenye kusaga mahindi huko unaambia wanajua mtumishi wa Mungu. Ukiingia popote kwenye basi, wapi, kila eneo wajue ameingia mtumishi wa Mungu. I know, namjua. Ukiingia kwenye halaiki, wakisema twende sisi, twende sisi, saba saba, unawaambia jamani nimeokoka mimi. Nina Yesu. Wakisema kitu chochote unasema kwanza hiyo ndio kitambulisho chako, identity ya ATM. Kila mahali unakwenda unaweka ATM, ATM hapa, hii ATM. Msiniingize popote popote, mimi ni wa sampuli hii. Sampuli hii ipo, haya nipelekeni hapo kanisani. Ndio inamlinda Paulo, anasema namjua. Haleluya. Na ndio maana hata walipompeleka kwenye mitume baada ya kupigwa mwanga na nini, wakampeleka kwenye mitume mara ya kwanza, mitume waligoma. Sasa ilibidi ndugu mmoja aje aseme, huyu mtu nakuta kilichomtokea. Alafu ndio wakampa nafasi kusema. Alipomaliza wakasema wewe mwenzetu twende. Wakampa mkono wa ushirika. Shika twende, amani, tena na kazi ya Bwana. Akaenda kuhubiri injili na mitume. Maana alisema pia, na alikuwa mtesi wa kanisa. Na alikuwa hivi na hivi. Sasa akanijia Bwana. Akanipiga nikaanguka. Sasa mimi nahubiri injili. Hata watu wameokoka sasa, na mimi mwenyewe nitakwenda uzimani. Bwana ni Yesu. Yesu ndiye Bwana, hakuna mwingine. Na hakuna jina lingine tumepewa. Mitume wakasema usimalizie mikono hii. Wakampa mikono Petro, nani, wote wakampa mikono. Akaungana na wenzake. Kuongea ni mzuri, kusema, tangaza mwanzoni safari yako. Inakutetea safarini. Ukule unakoenda wanaweza kupandisha magari ya pombe. Wanasema mpeni gari zuri, luxury yani. Kwa sababu umesema na umeongea. Haleluya. Hata kwenye ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe. Kuna unaweza kuwa unakemea pepo, inaanza kuongea. Wewe huwezi kunitoa, unamwambia. Unasema? Umesemaje? Sasa Bwana wa majeshi shughulika naye. Unafanya mkono hivi anaanza kuungua. Haya naenda. Kwa nini ulikuwa unasema mwanzo siwezi kutoa? Unaona unaongeza ujasiri wa kweli, yani wa kumkabili, maana yake unaongeza ujasiri wa kumkabili. Umesemaje? Fire!
Fire! Toka! Na kumaliza nguvu. Hey, unanimaliza kumbe. Haya, haya. Akisikia hivyo ananyong'onyea huyo mpo. Out. Umemkabili joka mpaka amekiri kwamba Yesu ndiye Bwana na amekimbia. Kwa hivyo ni lazima hili eneo nalipenda mimi katika maandiko mengi, Biblia yote. Hili nalijua, hili nalipenda sana. Namjua ndiye mwamini. Sasa mkija na mafunuo watu wakasema, oh, tumemwona nabii ameanguka. Wasizari waliwahi kusema ameanguka. Leo ninasema na njia. Oh, amefanya hivyo. Yote mkija na mafunuo yenu, nawaambia nisikilizeni. Mimi siishi kwa mafunuo, na kwa taarifa siishi kwa mafunuo, naishi kwa kuwa na Yesu. Namjua. Wala sihitaji kuota ili nijue nina Yesu, eti nimeota ametembea hapa angani. Hiyo ni nyingine, ninaye ndani. Kwa hivyo namjua. Sihitaji waanze kusema kama nimemwacha au ninaye. Ninaye mpaka leo. Na aliyenituma hajaacha kazi. Na hiyo siwezi kuiacha. Kwa bado yuko ndani yangu. I know. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kilicholinda kanisa la Tarime Sinai Pentecost. Watu walipouliza habari ya Zakaria walisema mchungaji wetu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Tutamjua. Pastor wetu tutamjua. Tutamwombea mpaka atakapoondoka kule. Na walisimama mpaka akaondoka. Nini maana yake? Kujua kuna nguvu kuliko kufahamu. Kule kujua pastor wetu hawezi kufanya hili. Yaani hii huduma imelindwa. Wasingejua wakasema hawa anaweza kuwa amefanya. Au ni mna hakika kweli. Unajua watu wanabadilika hivi. Amos kwa amechange upande wa pili wa shilingi. Sasa mkishaanza kuona au mjumbe amebadilika, shetani anawavaa akilini. Mnaanza kuona usiku mandoto ya ajabu kwa sababu mmeanza au mjumbe kabadilika. Zamani hizo nahubiri sicheki kabisa, mwaelewa. Nilikuwa sicheki chochote. Sasa nikianza kucheka wasema unaona amebadilika, sasa anahubiri anacheka. Hizo hisia tu zinakuelekea ndoto. Ameleta utani huko mwingine. Haujui chochote kwa sababu na hisia zako hizo. Ibidi watu waje kusikiliza injili, wamekaa wanasema tusikilize anavyohubiri tuone kama ameacha injili huko. Kweli, kweli. Mnafikia mahali pa kuja kusikiliza injili kama nimeacha injili. Kama I say, Mungu atusaidie sana. Namjua. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu wanajua mke wangu. Mtu yeyote anajua kwetu. Nalienda akaambiwa katika nyumba hii mwenye msimamo huyo. Huyo Victor mliye naye Tanzania, huyo ndio mwenye msimamo kwenye nyumba hii. Na akishaamua kupita hapa, ugeuzi, upiti, ugeuki. Yaani ni msimamo mmoja kwa moja. Akishaamua kitu gone case. Hamwezi kubadilisha hapo. Mradi kwamba ameamua kusimamia hicho kitu. Kwa hivyo na msimamo huo wa imani umenisaidia hata hivyo. Hawajanichanganya katika mambo yaliyo mengi. Ni wakitaka kufanya kitu wanafanya kimya kimya, kama ni kibaya wanafanyia huko, kinaishiria huko. Kinayeyuka kinaendea wenyewe huko, kinaenda kwenye ndizi huko maporini. Sihusishwi. Kwa nini? Wanajua ukimwambia atakwambia msimamo wa mbinguni kuhusu kitu hiki. Kwa hivyo mkitaka kufanya kimya, fanyeni kimya, mtamwambia matokeo. Haleluya. Na huo msimamo unanifanya nisimamie imani yangu pia. Kwa sababu nisipokuwa na msimamo nitayumba. Kwa hivyo ni lazima useme, na nikasema anayepinga injili hapa hamtaniona. Na si wanajua wakipinga tu hawataniona, hivyo unabaki ikubali injili. Wakishaikubali tunaenda pamoja. Kwa hivyo msimamo unasaidia watu wajue kwamba mkimpinga hamtamuona hapa jumla. Ehe, nilitangaza nikiwepo. Si mnanipinga hamtaniona. Nikaenda zangu. Sasa ibidi wanitamani niende, na nikaenda kwa kutamaniwa niende. Unaitwa msimamo. Usiyeyushe msimamo. Msimamo ni mzuri na kueleza watu ukweli unayemjua. Na ukishamjua usiwe na mashaka. Na unajua ukishamwambia watu unamjua Mungu, hakuna swali juu ya maisha yako. Wanakuacha ulivyo. Haleluya. Lakini ukibadilisha tu ukaanza kusema nina mashaka na huyu Yesu, sijui kama aliniokoa. Tuone kama ukishaanza kuongea hivyo wanasema huyu wekeni dawa muone kama hanywi. Wanaweka dawa na unapiga mbili tatu. Ah, na wewe mwenzetu eti? Mimi ni mwenzenu tu. Kwani mimi nilikuwa nimebadilika wapi? Ni nasali tu lokole lakini niko pamoja na nini? Na nini? Bwana Yesu asifiwe. Si wapo wengi wanaosema hivyo. Nasali lokole lakini kwenye ukoo niko pamoja na mambo yenu ninayo. Ninayo yote. Ni kwa sababu hawajawahi kuonyesha msimamo. Na si kwamba hawakuokoka, waliokoka ila wakashindwa kusema mwanzoni. Wakachanganywa alafu wakaingia kwenye dini hiyo ya walokole. Hivyo wanakaa wakijua ni wa mbinguni. Na wanajua hata si kwamba wanajua, wanajua ni wa shetani.
Ila wanajifariji wa mbinguni, ndio maana yake. Kwa sababu mtu wa shetani anajua mimi ni wa shetani. Na mtu wa Mungu anajua mimi ni wa Mungu, si ndio? Roho ya Mungu